Father, hear my prayer. I need the perfect words, words that he will hear. I know they're straight from you. I don't know what to say. I only know it hurts to see my only friend slowly fade away.
Bible inasema twende katika kiti cha enzi cha Bwana na ujasiri. Hata wakati mwingine katika maombi usiwe kiherehere.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Kuna watu wengine sasa hivi milimani watu wamejaa wakiomba. Enda kwa upole, Mungu hahami. Ako, he's the same yesterday, today and forever. Msogee na maneno matamu.
But that old familiar fear tearing at my words.
Lazima ujifundishe discipline za kiroho. Wakati tunaimba, unaimba. Wakati tuna dance, una dance.
What I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things won't live past today.
Wakati unasikia neno, uko pale, uko ready kufeast. With God all things are possible. Mungu alikuambia utashinda. Na Mungu ni wa kweli. Mungu si muongo. Mungu anajua ya kwamba akisema you are a winner, you are a winner.
And as I dance around the truth, time is not his friend.
So God is telling Israel, itawapatia hata ishara ya kwamba mtashinda mkienda kwenye vita.
This might be my last chance to tell him that you love him.
Elisha anawapatia prophetic word, anawapatia a sign that they will be winners.
Here I go again. Here I go again.
Na mara nyingi Mungu anaongeaga hivyo kwetu. But hold on, mfalme adui wa Israeli akaongeza jeshi yake, maana walikuwa na prophetic word, hakuweza kubreak through, akashindwa na kupiga Waisraeli.
Lord, you love us. You gave your only son, if you just believe, he will never die.
Alifanya nini? Akachukua mtoto wake wa kwanza ambaye angekuwa mfalme badala yake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa.
But how then will he live what he has never heard? Lord, he has never seen mirrored in my life.
Waisraeli, na hata kama walikuwa na neno la kinabii, hata kama Mungu alikuwa amesema nyinyi mtashinda na hamutapigwa, walishindwa wakatoroka.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Wale wanatoaga sacrifice ndio huwa wanapewa mji, wanapewa family, wanapewa utajiri, wanapewa afya.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today.
Sacrifice is giving beyond normal. Yule huwa anapewa sacrifice ndio huwa anatawala.
And as I dance around the truth, time is not his friend. This might be my last chance to tell him that you love him. Here I go again. Here I go, here I go. So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes. But that old familiar fear is tearing at my words. What I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today. And as I dance around the truth, time is not his friend.
Nataka kuongea kuhusu kile maombi huwa inafanya, the power of prayer. Kama kuna vitu zimezungumzwa kwa kanisa ni vitu kama giving sana, na bado watu hawatoi kulingana na kiwango kile Mungu anataka watoe. Watu wamezungumziwa sacrifices sana, lakini watu wengi bado hawajaamua kutoa dhabihu. Watu wamezungumziwa umuhimu wa neno la Bwana, importance of God's word, lakini bado watu hawajashika. Hizi ni pillars very strong katika Christianity. Watu wamezungumziwa habari ya prayer, lakini bado watu hawajajibiwa maombi. Kwa hivyo kile nimejaribu kufanya hapa ni kuwaonesha vile maombi huwa inafanya, to encourage you to pray. Kwa nini maombi ile itajibiwa ni maombi ambayo mtu ameomba, si maombi ile unafikiria Mungu atajibu. Ukitaka usiwe mtu wa kawaida, lazima ufanye spiritual things, vitu za kiroho. Na one of them is prayer. So it is not kitu ya kawaida, na tena sio kitu ambao ni mpya.
Lakini ni jambo nimeona watu wengi hawafanyii kazi. Na kama tungekuwa tunaomba kama vile tunasema, watu wanasema watu wanaomba sana Kenya, tungekuwa tunasikia ni kama kuna waves huku kwa hewa, waves tu za kiroho. Lakini watu wengi wakitoka kanisani wanafunga chapter hiyo, tunakutana next Sunday, ama tunakutana wakati wa fellowship watu wachache. Kanisa zote ziko hivyo, fellowship zinakuwa na watu wachache. Maana watu wengi they don't challenge themselves kufanya mambo ambayo Mungu ameagiza. Na mimi niko hapa kuwa challenge today that maombi ni muhimu sana kwako. Na ili maombi yako ijibiwe, you must pray. Na hiyo maombi tunaomba, tunaamini Mungu anaijibu. Angalia Mathayo 16 mstari wake wa 18. Thou art Christ the Son of the living God. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aishie. Yesu akamwambia, akamjibu, heri wewe Simeoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu hazikufunulia hili, ni Baba yangu aliye mbinguni. Yesu, Petro akajibu tu akasema, you are Christ. Na Yesu akamwambia, si nyama na damu zimekufunulia. Ningependa niwaambie kitu kimefanyika kule Vatican, na ni kitu real. Wakatoliki wakisoma andiko hilo walijenga St. Peter's, ile kanisa kubwa sana ya Catholic, na wakachukua mifupa ya Peter wa kaburi wakaweka nayo foundation kwa sababu ya hilo neno. Wakaweka foundation kule, wakaweka mifupa ya nani? Ya Peter the Apostles, the apostle. Kwa sababu Yesu alimwambia kwa hiyo hebu muangalie huo mstari. Yesu akasema nyama na damu hazikukufunulia, ni Baba wa mbinguni. 18, and I say unto you that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Unaona ni Yesu ananenea Peter. Anamwambia kwa ufunuo huo, kwa hiyo maneno umesema mimi ni mwana wa Mungu, nitalijenga kanisa langu kwa huo msingi, kwa huo mwamba, na milango ya kuzimu haitaipinga. So wakachukua hiyo neno literally, wakachukua mifupa ya Peter wakaweka kwa msingi wa hiyo cathedral. Hiyo sio meaning ya hiyo neno. Meaning ya hiyo neno ni ya kwamba Petro amepata ufunuo wa Roho. Hakuna mtu alikuwa amemfundisha. Amepata a spiritual impartation. Akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamgeukia akamwambia juu ya ufunuo huo, upon that revelation, si juu ya Peter, ni juu ya kuwa na ufunuo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitaishinda. Hasa hiyo kanisa ambalo linaitwa lilijengwa juu ya mwamba, si ni wewe na mimi? Ni wewe na mimi ndiye kanisa. Kanisa si hizi, si jengo hili ambao tuko ndani yake. Hapa ni mahali tunakusanyika. This is our meeting place as a church. Na kwa hivyo Yesu akamwambia juu ya ufunuo huo, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaipinga. Juu ya ufunuo. So wewe na mimi na huyo dada mmekaa karibu na yeye na ndugu, we are the church. Na kutoka hapo akasema nini mstari wa 19? And I will give you. Kwa kanisa anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Ya kwamba chochote, I'll give you the keys of the kingdom of heaven. Hiyo neno keys ni plural, si funguo moja. Kuna funguo nyingi za ufalme, na funguo moja ya ufalme ni kitu kinaitwa maombi. Ninajuaje? Anasema nitakupatia funguo za ufalme wa mbinguni, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Kile utafunga duniani kitafungwa wapi? Mbinguni. Na kile utafungua duniani kitafunguliwa mbinguni. Nani amepewa hiyo mamlaka? Ni kanisa. Kila mmoja wetu hapa tuko na mamlaka katika jina la Yesu. Mamlaka ya kuachilia vitu kutoka mbinguni zikuja hapa, na mamlaka ya kufunga vitu hapa na zifungwe wapi? Duniani. Nothing else can do that, is only by prayer. Ya kwamba tunaweza funga vitu hapa duniani na mbinguni zifungwe, na tufungulie vitu hapa duniani mbinguni zifunguliwe. Hiyo access ya heaven Inaitwa prayer. Unaona uko na baraka kubwa sana katika mdomo wako na katika maisha yako. Uko na baraka kubwa sana kuliko vile wewe unajifikiria. Hakuna mtu anabebewa ule mwingine akili na maneno. Kila mtu anaweza kubeba zake. So Bible inaposema wewe na mimi tumepatiwa mamlaka, it's not bishop, it's not pastor, hakuna mzee wa kanisa ama deacon yeyote ana mamlaka kubwa kuliko yule mwingine. Kila mmoja tumepewa the same authority. Ufunuo, ukielewa Yesu ni mwana wa Mungu na umeokoka, kutoka hapo sasa unaweza enda heaven ukirudi hapa. Unaingia mbingu vile unataka na unarudi hapa. Unaingia unatoka, unaingia unatoka. You have that power. Unaweza kuitisha vitu mbinguni na zikuja hapa. Kwa hivyo ile vitu hazijafanyika ni wewe umeruhusu. Mapepo ile inakusumbua ni wewe umeiruhusu. Zile pesa hauna ni wewe hautaki kuwa nazo. Breakthrough ambao hauna ni wewe umekataa kuwa nayo. Why? Mungu ametupatia funguo mikononi mwetu na akasema ukifunga mbinguni itasikia, na ukifungua mbinguni itasikia. So nitawaambia mambo kadhaa kile adui kile maombi inafanya. Number one, battles are won through prayers. Kitu ya kwanza, vita zote tunazishinda kwa maombi. Tuna vita katikati yetu na shetani, na tuna vita katikati yetu na watu wabaya ambao wameruhusu shetani awaingie. Unajua tuko na choice ya kutumiwa na Mungu na kutumiwa na shetani. Sasa kuna watu wanaruhusu shetani awatumie. Sasa hapo ndio vita yetu iko. Tuko na vita na adui mwenyewe, the devil. Lakini hizo vita hatuwezi kuzishinda tu kwa kuongea na kufikiria tumezishinda. Kila vita ya aliyeokoka, aliye na Yesu, anaishinda kwa maombi. Na nataka tuamini ya kwamba hakuna vita inaweza kukulemea ukiwa mtu wa maombi. Hakuna. Tumeona kile tutafunga hapa, heaven inafanya nini? Kile tunafungua mbingu ina, na kila mmoja amepatiwa hiyo funguo kwa mikono yake. So kushindwa kwako na kushindwa kwangu ni mimi nataka. Hatutumii hii silaha vizuri. Hatutumii hii kitu Mungu ametupatia vizuri. Ijapokuwa maombi imefundishwa sana, watu hawajui the rights, hawajui right yao. Kwa hivyo ukitaka kushinda vita yoyote katika maisha, utaishinda kupitia maombi. Kuna scriptures ama maandiko, neno la Bwana inatuonesha hivyo. So let's check common verses ambazo zinatuonesha ya kwamba sisi tunaweza kushinda vita kwenye maombi. Angalia Isaiah 54 verse 17. Inasema no weapon formed against you shall prosper. And every tongue which rises against you in judgment you shall do what? Na Bible inasema this is the heritage, hii ndio urithi of the servants of the Lord. And their righteousness is from me, says the Lord. Says the Lord. Yaani Mungu anasema hakuna silaha. Silaha. Mkumbuke hivi, tunaongea habari ya battles. Na battles ni silaha zinaandaliwa. Itakuwa wewe si mtu mwerevu, sitaki kusema mjinga, ukifikiria ya kwamba haupigwi na haupingwi na chochote. Kuna watu wengi mnafikiria maisha itaenda tu vizuri without opposition. Either you like it or not, upende usipende, uko na vita. Zile unaona na zile hauoni ziko. Na kwa hivyo unastahili kuinuka, unasema hakuna silaha ya vita itajaribu kuniinukia inishinde. Nasema hivi, upende usipende, uko na nini? Na vita. Usione usisione, ukubali ukose kukubali. Watu wakuone tu umetoka vizuri na watoto wako na your husband and your wife, mumetoka tu vizuri, mumeenda. Usifikirie kila mtu anasema hey, watu hawa ni wazuri sana. Wengine wanasema kwenda huko mnajifanya. Peleka tu watoto shule vizuri, wasome na wawe shule. Usifikirie kila mtu ana celebrate. Sasa watu wengine mnafikiria you don't, mimi sina vita yoyote, maisha yangu ni mzuri. Hakuna mtu hayuko kwa vita. Hata mimi nimesimama hapa najua Niko kwa vita. So nikiamka nastahili kusema hakuna silaha ambayo inatengenezwa, ikiwa ninaijua ama sijui, itafaulu. Hiyo ni kuomba. Asubuhi unaamka unajitabiria vizuri. Wewe umekula chakula zako, umenona vizuri. Wengine wanakulaani. Nunua nduthi tu uweke hapo kwa plot. Usikie, hey, adone mete ile. Hizo maongeo ukisikia si za kukubaliki. Zinaitwa silaha za nini? Za vita zinatengenezwa. Na wakati mwingine nyinyi mnatafuta vita kubwa ya wachawi. Unakosa kuelewa vita iko tu hapo karibu na wewe. Si kwa wachawi. Ni watu ambao wamekaribia wewe. Battles are won through prayers. Ukiwa mvivu kwenye maombi, utawekwa chini. Utaenda hivi, unarudi, unaenda hivi, unarudi, utawekwa chini. Lazima uinuke, ujue vita iko. Upende, usifanye nini? Na hii dunia hautaruhusiwa kufaulu vile unavyofikiria na mashetani na watu wabaya. Hawataruhusu. They will try to hinder you. Kwa hivyo ni kazi yako kuinuka na kuomba. Ni kazi yako kujiwekea ukuta. We have been given authority na Mungu. Leo peleka watoto shule wasome vizuri, waende vizuri, ati wanapita ufikirie everybody is laughing. Hata watu wengine wakati wa harusi anarogwa tu siku hiyo ya harusi na vipawa zimefanywa maneno. Na wewe sasa unafikiria everybody is laughing, everybody is with me, ati umenunua nduthi. Wengine wanasema kwenda anguka nayo. Hizo ndizo vita tunapigana. Kwa hivyo na wewe lazima ujue kujikinga na maana wewe hauna uchawi. Hakuna silaha iliyoundwa kinyume na mimi itafaulu. Yaani you are laughing all the time, unaenda vizuri na ufikirie majirani wote wana celebrate. Hakukuendagi hivyo hii dunia. Nimeona watu wamekuwa diverted. Mtu anashika laini mzuri, unakuta ya kwamba sasa anaelekea kichaka. Ukichunga huyo mtu vizuri, unamwangalia aliacha maombi. Kwanza ukianza kuinuka kidogo, chunga laini yako ya maombi sasa. Ongeza maombi. Si umewekwa juu kwa mwangaza sasa. MCA anafanywa MCA anakataa kuomba. Governor anafanywa governor anakataa kuwekwa kwa maombi. Anasema imetosheka. Vita ile atapata ni nyingi. Na watu wengi when they see victory, akiona ishara kidogo za ushindi, anawachaka maombi. Vile umeacha ndio unawekwa chini. May God help us. Angalia vile Daudi anaomba Psalms 31. Hii ndio my first point. Battles are won through prayers. Mstari wa kwanza na wa pili anasema, in you, O Lord, I put my trust. Let me never be ashamed. Deliver me in your righteousness. Verse 2. Huyu anaita Mungu, anaongea na Mungu. Bow down your ear to me. Deliver me speedily. Hiyo ndio ninapenda. Deliver me speedily. Huyu si mtu ambaye ako katika comfort zone. Niokoe kwa haraka. Be my rock of refuge. Nifiche kama mwamba, ati niingie kwako. A fortress of defense to save me. Hii maneno ni ya maneno ya mtu ambaye anaomba. Anasema Bwana niokoe haraka. Nimeona maadui. So huwezi kuona maadui unyamaze. Ukisikia signs of sickness, inuka, omba. Ukisikia dizziness, ukisikia ni kama umechanganyikiwa, vita yoyote katika maisha tuishinde kwa maombi. So huyu anasema Bwana niokoe kwa haraka. Niokoe kwa haraka. Kuwa ngome langu, mahali pa kujificha. Anakimbia kwa Mungu haraka. Wengine tukiona shida tunakimbia kwa Mungu haraka. Watu wengine ni kwa watu na kuwauliza maneno maneno. Ukiona kuna shida yoyote, run kwa Mungu. Angalia mstari wa 8 katika hiyo Zaburi. And have not shut me up in the hand of the enemy. You have set my feet in a wide place. Anasema Bwana usinihaibishe mbele ya maadui. Huyu ni mtu ambaye ako kwenye vita. Ukiwa kwenye vita, omba. Hauwezi kushinda vita bila mao. Umepunguza maombi kwa nini? Alafu unateta. Ukiona mtu akianza kuteta, ako na mashida nyingi, ako na vita nyingi, amepunguza maombi. Hata mimi nikiona vita zingi zinainuka najuaga sasa nita add speed yangu ya nini? Ya kuomba. Si Paulo amesema tuombe bila kukoma? Pray without ceasing. Maana maadui hawalali. Shetani halali. Pepo hazilali, haziendi leave. Wewe ndio unaenda leave. Wewe ndio unaenda break ya kesha.
Wewe ndio unaenda break ya kusikia kuna fellowship ya maombi, unasema leo nimeomba sana. Shetani haendi, anatafuta silaha zingine za kugonga wewe. Watu wakiona kaishara na shetani anaweza kupatia success ya miaka 5, miaka 10, miaka 15 hivi kaka success, na wewe uende chini. Kurecover tena wakati atakugonga utachukua muda mrefu sana. So ni vizuri kuomba. Battles are won through prayers. Na ninaomba mushinde vita zenyu kabla zikuje. Usianze kupigana tu wakati. Ni wakati unaanza kusikia hapa nina sense ni kama kuna vita iko mbele, unaimaliza. Hata Yesu alipozungumzia watu kuhusu mchana, aliwaambia occupy till I come, kwa sababu kila siku iko na maovu yake. Yesu hakuwaficha, aliwaambia every day has its own evils. So unaamka asubuhi, una command asubuhi yako. Unasema leo Yesu alisema kuna mabaya ya siku ya leo. Hiyo vita nimeshinda. Kama ajali imepangwa, nimepangua katika jina la Yesu. Kama kuna mahali shetani amesema biashara haitakuja, itakuja. Unapigana mapema asubuhi kabla siku ifike. Psalm 109 mstari wa kwanza anasema hivi, do not keep silent, O God of my praise. Bwana, nimekuja kwako, usinyamaze. Ukisoma hiyo Zaburi, we utaona vile amepigana vita. Usinyamaze. Nataka unisikilize. Wakati unaona uko na shida, you are in troubles, ambia Bwana kuja, usinyamaze, jionyeshane, na Mungu atajidhihiri. And then you can read the other verses. Ukisoma hapa utaona anasema uinuke na upigane. Kwa hivyo ningependa kila mmoja wetu unainuka na unafanya nini? Unapigana. Uombe maombi kama hiyo. Bwana usinyamaze, jionyeshane. Ukiangalia Samueli wa kwanza mlango wa 7, hiyo neno tunaitumia, tunasema Bwana ndiye Ebeneza. Hata tumeiba nyimbo ati ubali tumefika, ni nani ametufikisha? Ni Bwana. Na tunasema yeye ni nani? Hiyo jina Ebeneza ilitoka wapi? Ni Samueli alipigana na Wafilisti. Wenda gwetaga Ebeneza na hakuna vita umepigana. Musome hiyo mlango. 1 Samuel chapter 7 from verse 5 to 13. Ati kuweka jiwe useme hapa ni Mungu, ni vita katikati ya Samueli na Wafilisti. Ebeneza ni kumaanisha umeweka jiwe ya ushindi, kwa sababu kuna vita ulikuwa unapigana. Dunia hii ni fight. I'm telling you, this world is fight. Unless uhame hii dunia. Ukihama hii dunia hauna vita. Lakini as long as uko hapa, lazima uombe na ushinde vita zako kwenye maombi. Na ninaombea mtu hapa upate impartation of prayer in Jesus name. Na hautahurumiwa. Hautahurumiwa na anything. Kuna mtu alihurumiwa duniani, wote walipigana. Na kila mtu ajipeleke kwa Mungu na aombe. So alipo subdue the Philistines, ndio aliweka jiwe hapo Mizpa. Akaita hiyo place nini? Ebeneza. Akasema hapa Bwana amefanya nini? Ametushindania. Soma from verse 5. Ni vita, alikibizana na maadui mpaka akashika ushindi. Akasema hii ni gold yangu, hii ndio dhahabu yangu. James chapter 5 inasema kama kuna mtu ako katika shida, mstari wa 13. Nawapatia hizi maandiko ili muone ya kwamba ukiwa kwenye shida uombe. Ukiwa katika hali ambayo ni gumu, pray. Pray yourself out of it. Amen. Utoka kwa hiyo shida na maombi. James anasema vizuri, kuna mtu, is anyone among you suffering? Afanye nini? Let him pray. Dawa ya kuteseka, dawa ya mashida ni maombi. Omba. Kuna mtu katikati yenu ako in trouble, let them pray. So maombi inatusaidia na utashinda vita zako zote katika jina la Yesu. Mnaona Mungu ametupatia silaha, Mungu ametupatia dawa na hatutumii. Hatutumii hiyo. Watu wengi hata ukisikia prayer fellowship, ai, unasikia watu wamesema hiyo mimi siendi. Na wengine hata wanatumana. Sema mkienda kwa maombi mfanye nini? Muniombe. Tukuombe na sisi tuko na mashida yetu. Hata sasa hakuna haja ya kutumana maombi, maana kila mtu hapa ako na mzigo wake. Of course nitawaonyesha kuna maombi ile tunaombeana, maombi ya deliverance, na ni mzuri sana ya kuombea watu waliofungwa. Lakini kama uko na uwezo, Wewe jitoe kwenye shida kwa maombi. Kila mtu na mzigo ya. Ukipiga duru pande hii na mimi napiga duru pande hii. Na hakuna mtu hayuko katika bio. Ni vile hatusemagi, kila mtu ako kwenye kuna kitu kimekimbiza yeye. Wengine school fees. Wengine alisikia mgongo ni kama inakatika. Wengine alisikia ni kama atakuwa retrenched, atolewe kazini. Kila mtu hapa mnaona ako na issues. Wengine alienda shule akaona hashiki kitu, kichwa yake haishiki masomo, na ako hapa tu. Nashindwa sasa nitafanya nini? Ni kuomba. Na wapatia dawa inaitwa maombi. Hapana, angalia familia ikiharibika hapa umenyamaza. Omba. Omba. Usione kanisa inaharibika unyamaze. Omba. Pray. You can do something. Anytime tukiona trouble kwa nchi, watu wengi tukiona trouble kwa Kenya, hakuna wakati watu wanaombaga kama wakati wa uchaguzi. Robo katakata, maombi, kutoa makaratasi, watu kuitwa mikutano ya maombi. Wakati uchaguzi imeisha, maombi inafanya nini? Nayo pepo inacheka. Inayoita zima moto. Nyinyi ni zima moto, mmezima moto, hamjui nitaleta moto ingine. Unasikia issues zinatokea kutokea baada ya uchaguzi, unashindwa ni nini Mungu? Kwani asikiagi maombi? Anasikiaga, shetani ndiye hachokagi. Haya, number 2, prayer changes destinies. Maombi huwa inabadilisha destiny ya mtu. Ukitaka kubadilisha hatima yako, kesho yako, mwelekeo wako, haubadiliki ati kwa strategy. Ati nimekaa hapo chini nikatengeneza ka strategy, nikaweka kampango. Ukitaka kubadilisha your destiny, unaibadilisha kupitia maombi. Nitaonesha kwamba hata kuna mtu alisimamisha kifo. Wacha niwapatie mifano kadhaa, na niko na nyingi, siwezi kuwapatia zote. Mnajua huyu kijana ambaye alizaliwa akaitwa Uchungu, jina lake ni Jabezu. Si mnajua habari yake? Imesomwa sana. First Chronicles chapter 4. Hiyo ni Mambo ya Nyakati mlango wa kwanza, mlango wa kitabu cha kwanza First Chronicles mlango wa 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Huyu kijana alibadilisha hatima yake na maombi. Look at that, First Chronicles chapter 4 verse 9. Alipojua amezaliwa na uchungu, hali yake si nzuri. Biblia inasema, na unajua hii kijana alizaliwa akiwa honorable kama watu wa kanisa. Hakuna mtu wa kanisa anakaaga mashida. Mnakaa honorable. Lakini ndani uchungu iko. Mnakaa poa. Kila mtu smile. Lakini zile vitu tuko nazo. Haya. Ile vitu tuko nazo hata kama tumevaa vizuri. Tuko na mavitu. Honorable ni huyu kijana. Alizaliwa alikuwa mtu wa heshima sana. Sisi tumezaliwa watu wa heshima katika jina la Yesu. Natangaza uheshimiwe sasa in Jesus name. Usidharauliwe. Lakini destiny yake ilikamatwa. Akaitwa uchungu. Soma hiyo story mpaka mstari wa 10. What happened? Aliita Mungu. Alianza kuomba. Hebu angalia mstari wa 10. Aliita Mungu wa Israeli. Hakuomba tu kwa chini ya miti ya mashetani ya kwao na kuamini vitu ambazo haziko. Aliita Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli. Na hii ndio aliomba, akaomba, akasema, "Oh Bwana," akaambia Mungu, Mungu Baba, Mungu wa Israeli, nibadilishie hali hii. Ukiomba, Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali yako. Hata kama circumstance ni ngumu namna gani, prayer can change your destiny. Wewe omba, uone mahali maombi itakupeleka. Mi maisha yangu ni maombi. Wachani niwaambie, maisha yangu ni maombi. Prayer, prayer. Itatokea wapi? Au pray. Pray. Sasa ukiona watoto hawaendi vizuri, si uombe. Ukiona biashara haiendi vizuri, fanya nini? Omba. Ukiona pesa hazikuji, omba. Usinyamaze, omba wewe. Mungu ana solution. Huyo ni Jabezu. Unakumbuka mama huyo anaitwa Hana, si ndio? First Samuel chapter 1. Hana mwenyewe. Hizi story ni zile tunasomaga za kawaida. Mama huyu utasa wake hakumaliza, maana alikuwa na husband. Ati husband ambaye ako na very strong sperms, ndivyo mngesema. Gynecologist alipima na tukapimwa tukaambiwa tuko sawa. Sio habari ya gynecologist ati kusema mzee ako na nguvu za kiume. No, ako na mama mwingine hapo anaitwa Penina. Anapata watoto kupata. Ako na shida, akajua hii kitu hata mzee kama ananiambia ananipenda, yeye ni zaidi ya vijana 10 kwangu, Akipeana sadaka na mali ananipatia mara mbili, wacha niende kwa Mungu. Ndiye anapeanaga watoto. Mzee kalikuwa sawa. Na mzee kahana. Lakini mtoto hangetoa kwa mzee, alitoa kwa maombi. Wengine mwacha kuamini natural things, vitu za kawaida tu mnaziamini. This is the way just kuapply kazi na kupata. Si kuapply kazi na kupata, ni kuiombea. Hata kama uko na Godfather, hata kama kuna mtu unajua. Najua tu nikienda kwa bishop, ataomba kwanza. Omba, hapana amini mwanadamu. So mama huyu ni mama wa kwanza. Mezaliwa hakuna mtoto. Destiny yake alibadilisha akapata kasani wakati aliomba. Ni nini hiyo ambalo limekulemea? Ni jambo gani hiyo nataka Mungu afanye? Omba. Kile mzee hawezi kukupatia, Mungu anaweza kukupatia. Kile baba yako hawezi kukupatia, God can give you. Sasa huyu dada aliomba mpaka midomo inatetemeka hivi. Mpaka pasa wake anamwambia wewe ni mlevi. Lakini yeye ako na uchungu wa moyo. Hiyo ni 1 Samuel chapter 1 verse 10 to 12. Yakobo alisubuana na malaika, Genesis 32. Akabadilisha destiny yake from verse 28. Jacob the whole night anafanya wrestling with an angel of God. Anasema sikuachilii. Hiyo inaitwa maombi. Akasema sitoki hapa mpaka ufanye nini? Nani hapa ameomba 3 hours akiambia Mungu kitu fulani? 4 hours hautoki kwa magoti ukilia kitu moja. Si ile maombi unaombea hii, unatoka unaombea hii, nipe pesa, sijui nipe hii. Jambo moja. Jacob ni aina hiyo ya mtu. Anashika malaika, anajua presence ya Mungu iko hapo. Anasema siondoki hapa mpaka unibariki. Alibarikiwa ama hakubarikiwa? Mtu yote ambaye anaomba ajibiwe maombi. 3 hours prayer. Kiambia Mungu jambo hili nataka. Huu ni usiku mzima. Hata watu wengine hamjawahi kuombea jambo moja one night. One night. Watu waliombea kitu moja ni kama Ezra. Ezra kuna wakati aliomba one night, akaombea Waisraeli the whole night. Huyu ni Jacob, anaomba the whole night. Anaambia malaika sikuachilii. I need an answer. And he was really blessed. Hata kama aliumia, alibarikiwa. And many other examples ya watu ambao walibadilisha their destiny kupitia nini? Maombi. Na kila mtu anaweza omba. Kila mtu anaweza kuomba. Hata kama haujui, wacha nikuoneshe. Wazee wanasemaga, hey, wamama ndio naturally wanaomba. Kuna mzee aliona mke wake hapati mtoto, anaitwa Isaka. Genesis 25. Aliona mama hashiki mimba, akamuombea. Na nyinyi wamama muamini mzee anaweza kukuombea. Wadada anasema, hii na hii mzee ni mlevi, hii mzee ananuka tobacco. Hii mzee, unajua kuna wengine wazee hawajaokoka. Huyo mzee ukimuonesha maombi, anaweza kushika maombi. Hii mama hakuwa anapata mimba. Nani aliombea yeye? Angalia, now Isaac pleaded with the Lord for his wife. Kuna baraka inakuwaga na mzee. Wengine mmedharau wazee. Maana kama kana kunywa tobacco na hakajaokoka, unasema mimi maombi yangu ndio inaweka hii nyumba. Hapana, badilisha. Watoto hawa hawashiki kitu shule, ebu waombe. Kuna kitu inakuwaga ndani ya mzee. Si kusema mimi ndio nimewazaa, na unajua mama nao wanasubua. Nimewazaa na mkono wangu na ni hapana. Chukua watoto pelekea nani? Mzee. Ombea wao. Mama hakuwa anashika mimba, and the husband akashika mama. Akasema, Jehova, hii aibu niondolee. Hakumwambia niko na sperm, niko na mbegu ziko very strong. Hakumwambia ati akunywe miti, ni miti ile watu inaitwaje ile supu wazee wanakunywa? Wazee si mnisaidie ile supu ya gamia. Ndio nitakuwa natafuta hiyo supu ya gamia. Hakuna, ni kumwambia Mungu. Hakukunywa madawa. Ati awe na nguvu. Ni kwela Jehova. Now Isaac pleaded with for his wife. Wadada ambao mko hapa na mzee hajaokoka, usimpige sana. Anaweza kukuombea kitu na ishike. Ya, hakuna mtu hawezi omba. Hata kuna watu wengine mnafikiria hawaombagi sana, lakini Mungu anasikia maombi yao. Anybody can pray. Ni nani ako na mzazi mbaya? Kuna watu wengine mnakuwa na wazazi wabaya sana kulingana na wewe, maana umekuwa mtu mkubwa sasa, umejua mzazi ni mbaya. Wakati ulikuwa katoto hakuwa mbaya, maana hukuwa unajua. Sasa unaweza kusema mama ni mchawi, my father is a witch. Hiyo utoto uachane nayo kanisani. Huyo mzee hata kama ako na madhabahu anaweza kukubariki.
Na hata kama ako na laana anaweza kukulaani, si ni kweli? So wakati mwingine ni vizuri kutafuta kitu ambayo ni kizuri kwa mtu, una exercise faith. Unajua watu wengine naona fujo ile mko nayo ni kukosa akili. Wakati walikuwa na kunyonyesha huyo mama, si angekufinya hapa, inaitwa rototia. Kama angekuwa mchawi angekafinya hivi na uzime. Sasa uko mzima, umeenda town, ndio unasema mama ni mrogi. Mimi naona hapa kukuwa na kashida. Hiyo ni mafundisho tumefundishwa ya kupigana na wazazi na authority. Kuna watu wengine ni wazuri sana kwa kanisa ikiwa hawana kitu. Pastor wake ni mzuri, wako na pastor kila akipata kitu. Na pastor sasa amekuwa adui. Wakati alikuwa chini, pastor wetu. Mkiendelea endelea, maana amemachua, anafikiria pastor ni equal. Kuna watu wako hivyo, tafadhali ni vizuri kuheshimu mamlaka. Nilikuwa naongea hivyo kwa sababu ya huyu mzee. Aliona mama hashiki mimba, akafanya nini? Then the Lord granted his plea and Rebecca his wife conceived. Mungu akasikia ombi la huyo mzee. Rebecca akashika mimba. Haya, unaweza simamisha hata kifo. Wacha nikuoneshe. Hii ni vile tunaongea habari ya prayer changes destiny. Hezekiah alibadilisha kifo. Badala ya kufa akaongezwa miaka mingapi? 15. Isaiah 58. Isaiah 58. Ni maombi. Bible inasema alipoletewa unabii na Isaiah, alisikia. Akasema, thank you prophet Isaiah, the man of God. Thank you very much for the message. Akaangalia ukuta, akadili na Jehova mwenyewe. Thank you for the message. Wewe enda. Hata kuna watu wengine wakikuletea message waambie wewe enda. Unajua kuna message zingine mimi naweza pewa na ninapewa message na sikatagi message. Lakini nikisikiza nasema wewe enda. Wacha niende kwa nani? Wacha niende kwa Mungu. Sasa nilikuona bila kichwa. Sasa nilikuona bila miguu. Naenda kwa nani? Kwa Mungu, kwa ukuta. Na unabii ile mzuri mtu kupeana ni gani? Ni wale watu wanaomba. Mtu yoyote akipeana message na anaomba, hiyo message ichukue serious. Lakini mtu ambaye hajaomba akupatie message, it is missed tu. Ni ya nyama. Kwanza generation hii mnataka kusikia messages. Message ile mzuri ukipewa pewa na mtu ambaye ametoka kwa maombi. Mtu akiniambia nilikuwa na kuombea, siku hii yote nilikuwa na kuombea na Mungu akanipatia hii message, I take it serious. Lakini kama unaniambia nilikuwa ninaota baada ya kukula na kulala nikaota, hiyo sitachukua serious. Na niko na andiko. Bible inasema Cornelius alikuwa anaomba. Malaika akamtokea akamwambia maombi yako na kupeana kwako imefika wapi? Mbinguni. Hiyo ni Cornelius. Upande ule mwingine ni Peter, na yeye anaomba juu ya nyumba. Anaambiwa na Mungu kuna mtu anatoka kule ametuma messages wapokee. Peter is praying, the same chapter. Peter anaomba na Cornelius anafanya nini? Message hiyo inaingiana huku kwa hewa. Peter anaambiwa we, huyo mtu usimkatae, usiseme ni mchafu, maana alikuwa ni mtu wa mataifa. Kwa nini hiyo message inaingiana? Ni ya mtu anaomba na mtu ambaye anaomba. So Hezekia anaambia Isaia, wewe kwa heri, thank you, thank you man of God. Anaongea na Mungu kabla afike kwake, sijui ni distance gani. Mungu anamwambia rudi kwa hiyo mzee, mwambie hata kama nilikuwa nimesema atakufa, nimemuongezea miaka ngapi? 15. Ni kitu gani kilisimamisha kifo? Maombi. Ni maombi yake. Akasema I am not dying, sikufi. Ukisikia dalili za kukufa kataa. Nasema ukatae. Sikufi, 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 nimekataa. Unakataa na utaishi. Kuna watu wanashikwa na ugonjwa kidogo inawaua. Asubuhi inawaua. Wengine wanashikwa na same sickness anakaa miaka 10. Si ni kweli? Unasikia ugonjwa hiyo exactly hiyo ugonjwa iko na huyu mtu ambaye haombi imemuua within 1 year. Na huyu mwingine amekaa na the same sickness for 7 years or 8 years. Na ako strong. Equation iko hapo, iko maombi. Si kusema ati huyu mwili wake haushiki. Hakuna habari ya mili, mili ni mili. Ile cells uko nayo ni watu wako nayo wote. Damu ni ile Mungu amekupatia. Ukiona haushiki mambo ya Mungu, ukiona haushiki mambo ya kiroho, ukiona haushiki mambo ya dunia, biashara, omba. Maombi itabadilisha hatima yako katika jina la Yesu. Number 3, maombi. Mungu huwa anafunua vitu.
God reveals things through prayers. Watu wa kuomba ndio wanafunuliwa vitu. Angalia 2 Samuel chapter 21 from verse 1. Bible inasema there was a famine in the days of David for 3 years, year after year. And David inquired of the Lord. Hiyo unaweza kuunderline. Inquired of the Lord. Miaka mitatu kukawa na njaa wakati wa David. And the Lord answered. Mungu akajibu. Alimwambia kitu ambayo hakuna mtu angeweza kufikiria ni hiyo imeleta njaa. It is because of Saul and his bloodthirsty house, because he killed the Gibeonites. Ai. Hii story ukifuata ya Gibeonites, walikuwa wakati wa Joshua. Wamejifanya wao ni watu wa mbali, wamekuja wamevaa magunia, wakadanganya Joshua. Hey, tumechoka na nini, tupatie chakula na usituue. Joshua hakuomba, akaweka agano na wao. Akawaambia sitawaua, mtakuwa mnatukatia kuni na kutuchotea maji. Wakawafanya wafanyikazi wao. They signed an agreement. After many years, Saulo anafanyika mfalme. Anaua some of those people ambao ni wa Gibeon, ambao walikuwa na agano na nani? Na Joshua, ya kwamba wasiuawe na wasitolewe. Hiyo inaitwa agano. The power of a covenant. Hakuomba Joshua. So Saul anawaua. David naye baada ya Saul kuwa mfalme anakuja anakuwa king after another many, many years. Agano halikufi. Halikufi. Hata lile liliwekwa na your grandfather and your great grandfather liko tu after many years. So Joshua ndio aliweka hii agano. Hey. Sasa njaa ikawa miaka mingapi? Mitatu. Mwaka wa kwanza maybe David alisema, this is normal life. Let's wait for next year. Hey, next year ikatokea tena njaa. Mwaka wa tatu akasema, hii kitu si kawaida. Mambo haitendeki tu yatendeke. Kuna watu wanafikiria mambo inatendeka tu ifanye nini? Kuna patterns ukiona katika maisha. Of course that is not my subject. Kuna patterns ukiona katika maisha unajua hapa kuna kitu, uliza Mungu. Akauliza Mungu, Mungu akamwambia kitu strange. Akafunua kitu strange sana. Njaa hii inakuja kwa sababu Sauli ambaye ulikuwa umeingia kwa ufalme badala yake ameua Wagibeoni ambao walikuwa wameweka agano na watu wa Mungu wasiuawe. Angejuaje habari ya hiyo njaa? Kuna watu mnakuliwa na vitu na ni maombi tu, hauombi uulize Mungu. Hauulizi Mungu, kwa hivyo zinakukula tu, zinakuingilia tu. Mambo inakupiga tu na hujauliza Mungu. Unaona circumstances ambazo sio za kawaida and you are not inquiring. Kuna maombi inaitwa inquiry, maombi ya kuuliza. Na David alikuwa anafanya maombi hiyo sana. Wakati wa Ziklag alifanya maombi kama hiyo, Bwana, nifuate hawa watu ama nikose kuwafuata? Unalima shamba yako inakauka na majirani wote wanavuna. Uliza Mungu, ni nini inatendeka na shamba yangu? Maana mvua ni the same, si ndio? Mchanga ya hiyo area ni the same. Mnaweka biashara, unakaukiwa na watu wengine hawakaukiwi. You must inquire. Unajenga nyumba mahali, unatokewa na mapepo. Si ulize hiyo mchanga ilinenewa nini? Na ndio tunafanyaga dedications. Watu wanafikiria hazina maana. Maybe hapa umelala umeweka kitanda yako, kuna vichwa vya watu huko chini. Maskeleton. Sasa usiku unasikia kwe masauti. Haulizi Mungu. Hii mchanga iko na maneno. Ukiuliza Mungu atakwambia. Mtoto anakwambia haendi shule, unampiga. Na maybe hiyo shule iko na maagano. Kuna watu wengine wakijenga shule private, anaweka maagano na shetani. Private schools. Na zingine ziko na demons kabisa. Ameweka agano. Kama sisi tunawekaga mafuta kwa nyumba tukijenga, na watu wa shetani mnafikiria wanaweka nini? Ni kadamu. Ni kadamu ya kitu fulani. Hakuna watu hawajui maagano. Watu wanajua ku make covenants. Maybe kuna kadamu kaliwekwa. Alafu wewe unasema na huyu mtoto mimi namwambia aende. Mtoto anaonaga vivuli vya watu, anaonaga vitu na anakuambia, unamwambia utasoma. Utarudi hiyo. Anakuambia siendi. Mpaka anaweka manywele anakuwa mrasta. Wewe unasukumana na yeye tu na ni kitu ambacho anakuambia kumbe ni agano. Ukiuliza Mungu anaweza kukuambia hiyo shule iko na Mtu anaenda shule anagojekea hiyo shule, akienda ingine hagojeki. Ai, hiyo sio vitu za kawaida. Vitu hazifanyiki tu zifanyike. Labda hiyo kaploti unaishi, kuna watu wanasimamaga kwa kitanda yako usiku. Enquire. Ni vizuri ukihama unaitana, unasema Bishop, nitumie mtu animwagie mafuta. Tunyamazishe vitu zingine. Maana haujui kile kimefanyika. Kanisa hii imeombewa mara nyingi. Wakati hii kiwanja tulikuwa tunakuja kujenga, tuliombea. Wakati kanisa hii ilikuwa imefika hapa ikadedicatiwa. Tena wakati hii tumefungua imeombewa. Bishop mwingine akija hapa ambaye na mafuta namwambia nimwagie mafuta huku. Hizo zote ni agano tunafanya. Usifikiria watu wa dunia wanalalaga. Hata wao wanajikingaga vile tunajikinga na Mungu wetu. Unaenda soko wewe unaingia, unaweka 100,000. Hata hutoi tithe na unaweka kwa kibanda. Unasema I will survive in the name of Jesus. Umeuliza Mungu nani alikuwa kwa hiyo kibanda na ni nini kilifanyika? Wengine ukifanywa headmaster wa shule, uliza ule headmaster alikufa aje ama alitolewa aje? Ati nimepewa promotion, I am the manager now. Huyu manager mwingine ni pepo gani zilikula yeye? Sasa Daudi anaona kuna kitu strange. Anasema wacha niulize nani? Mungu. Mungu akamwambia sasa Sauli aliua Wagibeoni. Hey, akaenda kwa Wagibeoni. Wagibeoni akamwambia hapana, hatutaki pesa, hatutaki mali, hatutaki vitu nyingi, tunataka utupatie watu 7 wa nyumba ya Sauli, tufanye nini? Tuwanyonge. Msome hiyo story. Tutawanyonga. Tukiwanyonga tutakuwa happy. Na ilifanyika hivyo. Kusoma hiyo story. Hapo ndio Rispa anaingilia, ambaye alililia watoto wake hata kama wamekufa. Nilikuwa nafundisha wamama, niwaambia badala ya kulilia mtoto wako na amekufa na ameisha, amekuwa mkora, si umulilie mapema. Si mshike mapema. Akiwa mdogo mlete kwa madhabahu, muombe, mtolee sacrifice, aombewe, muoneshe njia za Bwana badala ya kulia wakati makufa, maana huwezi saidia. Kukufa ni kumaanisha amekwisha. Maisha yake imeisha. Na nne sasa Mungu afanye muujiza mwingine. Rispa ni mama wa aina hiyo ambao huwa wanalia wakati maono kwisha, na wazee pia wako hivyo. So prayer inaweza fanya Mungu akufunulie kitu. Daudi alifunuliwa na wewe unaweza kufunuliwa. Ukisoma Luka 9 utaona wakiwa kwa maombi Yesu na wanafunzi, Moses from verse 28. Moses na Elijah wanashuka. Moses and Elijah. Wanasema tujenge kanyumba hapa. That was a revelation. Revelation ilikuja ya ufufuo. Tujenge kanyumba hapa tukae. Walikuwa kwa maombi, ufunuo ukakuja. Wakaanza kuona Moses na Elijah. Mimi huwa nasema hivi, wale watu mko na shaka na Moses ati maana aliua mtu hakwenda mbinguni, tunaona akishuka in the Mount of Transfiguration. Hiyo ni fundisho nimepata. Moses ametokea na Elijah. Ni kumaanisha Moses ako wapi? Ako heaven. Ako heaven, alishuka hapo kwa hiyo mlima. Hiyo ni ufunuo. Hawangepata ufunuo hiyo wanafunzi ikiwa hawakuwa kwa maombi. I think walitiwa nguvu sana. Ukiona mtu kwa maono ambaye alikufa miaka nyingi hata hukumjua, mpaka unaambiwa jina lake alafu unamuona. Na kuna watu wengine huwa mnazungumziwa hivyo na Mungu. Anakuonesha madhabahu ya kwenyu na mtu wa zamani hata haumjui. Kuna mtu aliniambia aliona guka yake, na guka yake alikuwa kama msugu. Hiyo ni kumaanisha kala yake ilikuwa brown, very brown. Akamuona guka yake akija kwa maono na akamwambia maneno fulani. Alipoulizia kuhusu grandfather, aliambiwa exactly vile umemuona. Naye hakuwa amewahi kumuona. Ukiomba Mungu anafunua vitu. Kaa kwa maombi, Mungu anaweza kufunulia kile kinasumbua wewe. Kile kinafanya kuwe na pattern ya magonjwa kwenyu. Kile kinafanya watu wasishike habari ya baraka za dunia hii. Prayer ni revealer, okay? It can bring a revelation. Mungu akuoneshe future yako katika jina la Yesu. Hata kuna pastor mmoja aliniambia anajua vile atakufa. Sikutaka kumuuliza sana. Niliogopa. Maana aliniambia anajua vile atakufa na siku ile atakufa. Alijuaje? Aliniambia ni maombi aliomba. So hiyo siwezi kuingilia. Mimi siwezi kuuliza Mungu, hiyo ni ngumu. Lakini yeye aliuliza Mungu.
Usiogope kuuliza Mungu future. Watu wengine wako daring. Mimi moja tu ndio nilifanya, niliwaambia, niliuliza Mungu kama jina langu limeandikwa mbinguni na hakujibu. Hizo ni vitu za imani. Hakuniambia iko number 57 out of millions. Huyu pastor amejua siku ile atakufa na mwaka ni gani. Ni Mungu ameuliza. Kama Mungu amemjibu, si Mungu anaweza kujibu mtu? Yes, anaweza kujibu. Si muulize Mungu utaishi wapi, uone atakwambia. Maana wengine labda hapa si mwisho wako. If you are curious, you can ask. Number 4, na ndio ya mwisho nimalize. Prayer causes deliverance. Maombi inaleta nini? Ukombozi. Si Mungu ajibu maombi yako. Mtu aliye hapa ujibiwe maombi. Usistruggle, enda uombe. Tafuta siku moja uombe. Maombi inaleta nini? Ukombozi. Yohana 11 ni story ya Lazaro na kufufuka kwake. Sasa kama hautaomba tena, usiseme ni watu wanakupinga, ni wewe mwenyewe umekataa kuchukua funguo ya maombi. Ati niko na mashida nyingi na Mungu amepeana solution. Inaitwa prayer. Prayer. Hii mazishi ya Lazaro iko na mambo ningependa kukuonesha ya kwamba hata kama unajiombea maombi ingine unataka uhusishe watu. Maombi ya deliverance hauwezi kujiombea. Baba, najiwekelea mikono nijikoboe katika jina la Yesu. Hiyo hapana. You can pray for your destiny, you can pray for your problems, lakini ikifika deliverance hata Mungu mwenyewe anahusisha watu. Hii episode ya John 11 inatufundisha ya kwamba Mungu huwa anatumia human agents. Angalia, Bible inasema mstari wa 42. Yesu anaomba anasema, and I know that you always hear me, but because of these people who are standing here I say this, that they may believe that you have sent me. Yesu anasema, Baba, najua huwa unanisikia. Si wewe ni mtoto wa Mungu? Mungu atakusikia kila wakati. Wakati wa mazuri, wakati wa mabaya. God will hear you. Hii ni wakati wa mazishi. Yesu anasema, Baba, najua huwa unanisikia. Angalia mstari wa 43. Now when he had said these things, he cried out with a loud voice, Lazarus, come forth. Akaita Lazaro. Akamuita Lazaro. Na mkumbuke Yesu anapofufua anategemea maombi, ni maombi. Hiyo yote ni maombi. Mpaka kufufua anafufua na maombi. Baba, nakushukuru maana huwa unanisikia. Lazaro, toka. Maombi inaweza kutoa mtu kwa kaburi. It works. Verse 44. And he who had died came out, bound, hand, foot, with grave clothes, and with his face was wrapped with a cloth. Jesus said to them, loose him and let him go. Mfungueni, muache afanye nini? Aende. Kama mnaweza kumbuka hapo juu, Yesu alikuta kuna jiwe kubwa limewekwa kwenye mlango wa kaburi. Ni Yesu aliondoa. Si aliwaambia ondoeni nini? Jiwe, ondoeni jiwe. Inapokuja kufungua Lazaro, kichwa, mikono na miguu, ni nani ambaye anafungua? Si ni watu? Mwambia mfungueni. In other words, ukiokoka unahitaji watu wa kukufanyia deliverance, kichwa, mikono na mguu. Hizo ndio zinakuwa shida za watu wengi. It means Lazarus ametoka kwa kaburi. Hiyo ni new life. Ukiokoka uko na maisha mapya. You are a new creation. Wewe ni kiumbe kipya. Lakini ukiokoka si kumaanisha kwamba umekombolewa kichwa, umekombolewa mikono, umekombolewa miguu. Watu wakiokoka wanakujaga na mashida. Mfungueni, fungueni yeye. Alitokea kama amefungwa kichwa, mikono na nini? Na miguu. So kuna human agents, kuna watu ambao Mungu anatumia, especially wachungaji kukomboa watu. Maombi ya ukombozi unajipeleka mwenyewe ukirealize, na hiyo yote ni maombi. I'm talking about prayer. Prayer causes deliverance. Vile maombi inaokoa watu. Bible inasema mtu akiokoka akiwa amefanya dhambi anaweza kuombewa na watu na hiyo dhambi zake zisamehewe. Kwa hivyo hata watu wengine hapa tumewaombea dhambi zao zikasamehewa na wafanyi dhambi tena. Ni maombi iliyowaokoa. Ile maombi tunasemaga Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni maombi. Hivyo hivyo ukombozi wa mawazo. Unajua kuna watu ambao Mungu amewapatia utajiri lakini akili zako hazifanyi kazi. Ziko stuck.
Unajua statue zimesimama. Hata opportunity ikiwa hauioni. Hauioni, kichwa yako mawazo imeshikwa. Naomba deliverance katika jina la Yesu. Leo sio siku ya deliverance, lakini mjue maombi inafungua watu mawazo, upate ideas, uone mwangaza wa Mungu. Kule kuna giza kutokee light in Jesus name. Sisi tulikuwa tumefungwa sana kwetu. Huyu brother yangu hapa ako hapa Timo anaweza kuambia choo yetu na nyumba yetu yote ilikuwa matope, na matope imebomoka. Na doro ndendagio. Mimi nilikuwa nashangaa ni nini hii. Ndio nimekuja kurealize matope inauzagwa. Si ni kutengeneza hivi na miguu, mnarudisha mahali shimo iko. Lakini nyumba imetoboka, umefungwa kichwa na imebomoka mpaka mnaangalianaga hivi. Wale walio nje na walio ndani. Na ni matope na haifanyi nini? Haiuzwi. Sio ni kifungo. Choo imebomoka, unasalimia watu ukiwa ndani. Hiyo kichwa ya hao watu hapo, kichwa yao imefungwa. Hata usiniambie kitu kingine. Ni kama watu wachafu. Anaruka hivi mavi ya mtoto kwa mlango. Huyo wewe kichwa yako imefungwa. Hivi kwa nyumba kila kitu chafu. Unataka kuniambia kichwa yako iko nomo? Funguliwa katika jina la Yesu. Chai ikiingia inzi, hakuna kumwaga. Kusema daktari. Daktari. Inzi ni daktari. Unamwaga tu pff. Na ni inzi ile ya green, ile inzi ya green, mnajua imetoka wapi? Ni kufugwa wapi? Kichwa. Hata wewe unaona hivyo kabisa. Umerarukiwa, yani mpaka suruali ya ndani hauwezi nunua. Imeraruka karibu weke kiraka. Unajua hakuna mtu anaiona. Lazima nikuambie hivyo, your head is not working properly. Kuna kifungo. Na wapi kwingine? Mikono, si ndio? Mikono ni ya kwamba haushiki utaji. Kuna watu mnafanya kazi kwa bidii sana, mnataka deliverance ya mikono. Uko na bidii sana lakini there is nothing to show. Mtu anafanya kazi gumu mpaka Sunday. Every day is work, lakini hakuna kitu anaonyeshana. Hiyo ni kufugwa. Nataka ulale masaa 8, ufanye kazi masaa 8 na uhudumie Mungu masaa 8. 24 hours ziishe. Lakini wengine mnalala 3 hours, lakini pesa ni 150. Hiyo ni kifungo ya mikono, lazima tukate. Leo sio siku ya deliverance, but I'm showing you. Alafu miguu. Amefungwa wapi? Miguu. Miguu ya Lazaro. Umeenda wapi mbali sana kwa maisha yako? Wapi umefika? The farthest. Na mimi natangazia watoto wetu waende nchi za mbali katika jina la Yesu. Nchi za mbali, nchi za ba na si za Waarabu. Natangaza hivyo online. Ni za wazungu. Wale wanaongea English, German, wapi kwingine? Canada. Simunisaidia Australia. Si Saudi, ati niko Saudi hapa. Unless kama umeenda huko kama expatriate, umeajiriwa na serikali, wewe ni ambassador ama unafanya kazi kubwa na kampuni kubwa. Lazima watoto wetu waende nchi zile ziko na pesa na mali katika jina la Yesu. Sio ni baraka? Nchi ya watu wanaongea na mapua. Mungu awabariki.